Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku wa leo, na kabla sijaomba, ninataka nisome katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 11 na ule mstari wa 39 na mstari wa 40. Na ninasoma ni kwa habari ya ufufuo wa Lazaro aliyekufa. Maandiko yanasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuwaambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ni swali hilo ambalo Yesu analiuliza. Kuna namna ambapo Yesu aliwafundisha huyo Martha na Mariamu na ndugu zake ya kwa habari ya imani, halafu akaeleza kwa habari ya ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sasa kuna kitu hapa tunataka tukiangalia kabla hatujaenda kuomba. Kuna Martha anaona kunuka kwa Lazaro, anaona siku za kufa kwa Lazaro kwamba ni siku 4 na hali yake ananuka. Lakini Yesu haangalii kufa kwa Lazaro. Yesu anaangalia imani na wale waliokuja kuomba afufuliwe, imani zao, na anajua wakiamini utukufu wa Bwana utaonekana, kwa sababu imani huleta utukufu. Utukufu hautokei mpaka uamini. Na ndio maana ukisoma ile sura, ukisoma ule mstari wa 38 juu yake inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Alikuwa akiugua ndani yake, lakini licha ya kwamba alikuwa akiugua ndani yake, alisimamia imani. Lakini hawa kina Martha walikuwa wakiugua ndani yao. Ukisoma hapo juu unaona walikuwa wakiugua tena ndani wanaugua, wanasema Yesu ungewahi, ungewahi, mtu si ajabu asingekufa, ungewahi. Ile mstari wa 37 anasema, bali wengine wao wakasema je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Wanazidi kunungunika, wanaumia ndani, lakini bado mawazo yao yalikuwa hayajabeba imani. Walikuwa wanaangalia hali halisi inayoendelea pale. Amekufa tayari Lazaro maskini, ni siku ya 4. Hivi yule aliyemfufua kipofu yule, aliyemfanya yule kipofu aone, asingeweza kufanya muujiza juu ya huyu mtu? Martha tena anakuja analalamika, anaumia. Alafu Yesu anasema, sikilizeni, ninyi mnaangalia mazingira, fungueni ili kaburi sasa. Anasema hapana, huyu mtu ni siku ya 4 leo amekufa na tayari ananuka. Anasema sikilizeni, nawaambia mimi, je, mkiamini hamtauona utukufu wa Mungu katikati ya hili jambo linaloendelea? Hivi mkiamini hamtaweza kuona uzima na uhai wa Lazaro? Nataka nikwambie kitu kimoja usiku wa leo. Mimi sijajua unapitia jambo gani, lakini nataka usiliangalie jambo hilo kama Martha alivyoangalia hali ya kunuka kwa mwili wa Lazaro. Mimi nataka tuangalie kwa pamoja sawa sawa na jicho la Yesu ya kwamba je, ukiamini utukufu wa Bwana hautajidhihirisha kwenye jambo unalolipitia? Mimi najua kabisa yamkini ndoa yako imekuwa ni tanzi, unaumia na ndani yako umebeba maumivu. Yamkini kuna usaliti unaoendelea kwenye ndoa yako, na yamkini hata wanaosaliti unawajua. Moyo wako unazidi kusononeka, mazingira hayaonekani kama huyo mwanamke anaweza kageuka ama huyo mwanaume anaweza kageuka. Moyo wako umebeba maumivu makali. Nataka nikwambie swali moja, nataka nikuulize swali moja. Je, ukiamini hautauona utukufu wa Bwana katikati ya hilo jambo lako, katikati ya hiyo ndoa? Je, ukiamini, najua unatembelea maumivu, yamkini unaumwa na madaktari wamesema unaumwa na ugonjwa, unaonekana hauna hali tumaini ya kurudi katika afya yako, ni kama inapotea.
Na unaangalia hali halisi inakukatisha tamaa. Ni kama Martha alivyokuwa akiangalia hali halisi juu ya muda wa siku 4 wa Lazaro kufa. Lakini mimi nataka uondoke kwenye mawazo ya Martha, nataka tuje kwenye mawazo ya Yesu Kristo. Mimi najua unapitia ugonjwa, lakini nalo swali moja usiku wa leo. Je, ukiamini hautauona utukufu wa Mungu katika jambo unalolipitia? Yamkini kuna hali ya kukosa amani, yamkini ndani unaona kuna ukiwa, kuna utupu, kuna upweke usio wa kawaida. Inafikia kipindi unashindwa si ufanye nini, unatamani hiyo hali iondoke, halafu kama akili zako zimefika mwisho hivi. Lakini nalo swali usiku wa leo ambalo Yesu alimuuliza Martha, je, ukiamini hautauona utukufu wa Mungu katikati ya jambo lililokunyima raha usiku wa leo? Mimi sijajua unapitia hali gani. Yamkini unapitia hali ya kukosa fedha. Hali yako ya kifedha ni mbaya sana. Kila unachokigusa kifanikiwa, unagusa biashara hii haiendi, unakopa huku, si unafanya nini? Yaani ni vurugu tupu, lakini hali ya kifedha kwa ujumla wake ni mbaya, ndio inayofanya hata usilale. Nalo swali usiku wa leo, je, ukiamini hautauona utukufu wa Mungu? Ninaona upako ndani yangu sio wa kawaida. Ninaona ninapotamka vitu vinaenda kutokea ndani yako. Ninaona jinsi ambavyo hali ya hewa inaenda kubadilika. Ninaona jinsi ambavyo Bwana anabadilisha situations za watu. Ninaona jinsi Mungu anavyokufutia madeni yako. Ninaona jinsi Mungu anavyokurudishia amani yako. Ninaona jinsi mafuta yanavyotiririka ndani yako na kukupa kicheko tena. Mahali ulipokosa tumaini, ulipokata tamaa, ukasema labda sitaolewa tena, ukasema labda sitazaa tena, ukasema hivi itawezekanaje kwa umri huu mimi kupata mume? Hivi itawezekanaje? Mbona miaka inaenda? Yamkini inakosesha usingizi jambo hilo. Nataka nikuambie usiku wa leo, ukiamini utauona utukufu wa Bwana katika jambo unalolipitia. Unataka uamini tu. Yesu hakuwa na maneno mengi. Yesu alikuwa anataka kuwaeleza tu kwamba wale watu waamini tu, kwa sababu katikati ya kuamini upo utukufu wa Bwana. Nami usiku wa leo nakwambia, nataka usimame na mimi, twende pamoja, usimame na mimi. Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo kukuhubiria wewe habari njema, kukutangazia mwaka wa kuondoka katika mateso yako, kukutoa katika vifungo na migandamizo ya uharibifu iliyokugandamiza kwa muda mrefu. Nataka usimame na mimi, amini leo ya kwamba pasta atakapoenda kuongea, Pastor Myamba atakapoenda kutamka neno dhidi ya maisha yangu, nguvu za Mungu zitashuka, halafu zitanitoa katika uharibifu moja kwa moja. Sitakuwa yule tena, nitakuwa ni mtu mwingine mpya. Nataka nikwambie usiku wa leo, upo upako, ipo nguvu, upo ushindi usio wa kawaida. Nataka mtu mmoja aamini, kuna hali ya hewa inaenda kubadilika. Kuna watu naenda kukutanishwa nao waliozibeba baraka zako. Kuna simu utakazozipokea za ushindi usio wa kawaida. Ninamwona mtu mmoja ananisikiliza wakati huu, ana kesi mahakamani. Ninaona hiyo kesi kufutika. Ninaona kabisa kesi kwa ushindi kwa upande wako. Ninaona ile kesi inaondoka mbele yako. Ninaona kicheko. Ninaona mtu mmoja akiwa mahakamani akiambiwa kesi yako imeondolewa. Ninaona mtu mmoja akipokea ushindi. Ninakuhakikishia ipo neema usiku wa leo. Wewe unayenisikia, unayesoma, yamkini unaona kabisa kuna dalili za kufeli, yamkini unaona kabisa hamu ya kusoma imeondoka, unaona kabisa mbona kama future yangu, hatima yangu inapotea. Ninalo swali usiku wa leo, lile swali alilomuuliza Yesu Martha, je, ukiamini hautauona utukufu wa Mungu? Ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Nataka usimame na mimi leo usiku huu, nataka uamini. Nataka niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia usiku wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha ya kila anayenisikia usiku wa leo.
Mtoto wako huyu ananisikia wakati huu anapitia changamoto. Mungu aliye hai, changamoto unaijua, unaelewa jinsi anakopitia e Bwana, kwa sababu wewe umemuumba na yeye ni kazi ya mikono yako. E Mungu aliye hai, unamjua ingiapo na unamjua atokapo. Nami nasimama kama nabii, kuhani, mtumishi wako uliyeniinua usiku wa leo kwa wakati uliokubaliwa na kuamriwa, nitamke neno la kinabii dhidi ya maisha haya na situation ambayo ndugu anaipitia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia dhidi ya uharibifu ndani ya maisha yake. Hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia dhidi ya uharibifu katika afya yake. Hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia dhidi ya uharibifu juu ya ndoa na mahusiano yake. Ninatamka kufunguliwa katika vifungo vya madeni kwa jina la Yesu. Hali ya kudaiwa ninaamuru leo iondoke katika jina la Yesu. Usiku wa leo huwa ni usiku wa kufungua milango ambayo haijawahi funguka kwa muda mrefu. Ninaita fedha kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na wale wote waliozishikilia zile fedha wapate kuziachilia na zimfikie mtumishi wako huyu anayenisikia wakati huu. Ninaita roho ya ongezeko katika jina la Yesu. Ninaita roho ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninaita roho ya kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Ninamng'oa katika roho za mateso kuanzia leo. Ninamweka wakfu akatembea kwenye nguvu zako, akatembea kwenye ushindi usio wa kawaida kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya usiku wa leo. Ninatamka neno la kinabii. Roho Bwana, kwa mafuta uliyoachilia ndani yangu usiku wa leo, hii nguvu uliyoiachilia ndani yangu usiku wa leo, e Bwana, ninaenda kuitamkia juu ya watoto wako na huyu anayenisikia, hali yote mbaya aliyokuwa anaendelea nayo igeuzwe leo katika ulimwengu wa roho na kuwa hali njema katika jina la Yesu. Kilichomshikilia kwa muda mrefu, kuna kitu kimemshikilia kwa muda mrefu, kila kitu kilichomshikilia na kiamuru kimtoke sasa kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, toka ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu. We magonjwa, toka ndani ya mwili, ushika mahali unapoumwa, nataka ushike mahali unapoumwa, halafu utaona, utashuhudia nguvu za Mungu zinazoshuka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe magonjwa, toka ndani ya maisha haya. Roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa, toka kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Ninawaambia mwili huu kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa mguu upokee uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka nguvu mpya, ninatamka ushindi mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na miunganiko yote ya kichawi na nguvu za giza. Enyi connection za kichawi, nguvu za giza, roho za kuzimu, ninawafunga na kuwang'oa na kuwateketeza, ninawaangamiza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa roho za kichawi na miunganiko ya kichawi ndani ya maisha haya kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa. Nguvu za giza hazitakuona tena. Yale magonjwa ya mara kwa mara yaliyoletwa na nguvu za giza ndani yako leo ni mwisho katika jina la Yesu. Ninaamuru leo mwisho wa roho chafu ndani ya maisha yako. Roho za madeni zilizokutesa na kugandamiza kwa muda mrefu, mwisho leo katika jina la Yesu. Ninaamuru roho za mateso, kila aina ya mateso, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mateso ndani ya ndoa, mateso kazini, mateso kwenye biashara, hali wayo yote ya kushindwa, ninaamuru kwa jina la Yesu kung'oka hayo mateso na hali ya kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako anayenisikia, mtoto wako huyu unayempenda kabla ya misingi ya dunia kwako. Umeiweka hatima ndani yake. Shetani ameizunguka ile hatima na kutaka kuiharibu. Leo ninamharibu shetani na kazi zake zote na mapepo yote aliyoiweka ndani yake. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka ndani ya maisha haya. Kuna mtu mmoja ana miwasho ndani ya mwili wake. Kuna miwasho kila sehemu. Kuna miwasho hasa sehemu za siri. Miwasho inatokea kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo aina ya miwasho ya kila namna toka ndani ya maisha haya. Kuanzia leo hakutakuwa na miwasho tena kwa Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yupo anayewashwa sana akitoka kuoga, na naamuru kuanzia leo miwasho hiyo toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hapa ninapoomba ninaonyeshwa kuna mtu ambaye meno yake yanauma, na yakianza kuuma ni kama yanauma yote kwa mpigo, anashindwa hata kutambua ni jino lipi linauma. Hivi ninavyoongea kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa kwako na zinakufikia na meno hayatauma tena kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako usiku wa leo. Ninaamuru leo kila uharibifu hautafanya kazi ndani ya maisha yako. Ninaomba hivi ninavyoongea, Roho wa Bwana ananisemesha ndani yangu. Kuna watu katika familia yao kuna ugomvi usioisha. Na hayo ni mapepo ambayo yametokea kwa mababu zao huko nyuma, yanaleta uharibifu, na wakifuatilia hata familia yao nyuma ilikuwa ikigombana. Naamuru leo ugomvi kuisha kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na ugomvi tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yupo mtu mmoja ambaye amekuwa akiapply kazi, lakini kila akifikia hatua za kutaka kuanza kazi kuna kitu kinatokea. Anatiwa moyo kama vile anapata kazi, afu ghafla kuna vitu vinatokea vinaharibu yale mapepo yaliyoshikilia eneo lako la kazi na kazi. Ng'oka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, toka ndani ya maisha haya, achia maisha haya kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante, maana mnamo Jumanne, ninaonyeshwa Jumanne, huyu mtu ambaye ninaongea naye Jumanne ya wiki inayoanza hii, Jumanne atapata kazi na ataanza kazi, na kwa mshahara mzuri ambao hakuwahi kuufikiria. Kwa maana Roho wa Bwana anasema nami usiku wa leo. Pokea hilo kwa jina la Yesu na likawe lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wafanyakazi. Ninatamka kuwa promoted kwa jina la Yesu. Ninaita promotion kwao, ninatamka promotion kwao kwa mafuta uliyoachilia usiku wa leo. Ninatamka ongezeko, promotion kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mafuta. Ninaona ndoa ikirejea. Kuna mtu mmoja amekosa furaha kwenye ndoa yake, ninaona ndoa ikirejea. Ninaiona ndoa ikirejea, furaha ikirejea, amani ikirejea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninawabariki watoto wako, ninatamka afya njema kwa watoto wako, furaha, amani na ushindi vikawe dhidi ya watoto wako. Nawafunika watoto wako na familia nzima kwa moto. Ninawafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, mkatembee kwenye ushindi usio wa kawaida. Na leo lala kama mtoto mchanga kwa jina la Yesu. Miunganiko yote ya uharibifu haitapata nafasi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukasema na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Hizo ni namba zangu za kunipata kwenye simu ama WhatsApp. Lakini pia ukitaka kujiambatanisha kwa sadaka ama mafungu ya kumi, kwa namna iwayo yoyote unataka kutoa sadaka, ni namba zetu hizo hizo. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema na uwe na ndoto njema zenye mafunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.